Labda kama mnavyofahamu ndugu zangu washiriki kwamba dunia yetu ya leo, karne yetu ya 21, matumizi ya TEHAMA ndio muhimili mkuu wa uendeshaji wa shughuli za binadamu. Matumizi sahihi ya TEHAMA kwa ujumla wake huleta manufaa mengi, hii ikiwa ni pamoja kupunguza gharama za uzalishaji, kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma pasipo kujali muda wala sehemu ya kijiografia. Vile vile kuongeza uwazi na kupunguza mianya ya rushwa. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kulitambua hilo, kuanzia mwaka 2019 kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao, tulianza mchakato wa kujenga huu mfumo ambao unaitwa Case Management Information System kwa ajili ya kutusaidia kurahisisha shughuli zetu. Mbali ya takwimu, pia kulikuwa kuna mambo mbalimbali tutaendelea kuyaboresha. Tutaweka mambo ya likizo, tutaomba mambo ya ruhusa, mambo ya kuandikiana barua mpaka ije makao makuu, sijui unaomba ruhusa, unaomba likizo, huko mbele yataisha. Lakini kwanza tunaanza na data, si ndio kaka Shama? Tunaanza kusanya data, tutaingia kwenye mfumo, baadaye tutakuwa wa kisasa zaidi. Sawa waheshimiwa. Kwa hiyo tulianza kuboresha mfumo huu, lakini tukasema, tukaamua kwamba tuanze na ukusanyaji wa takwimu za kesi kutoka katika mikoa yetu, ofisi zote ambazo mikoa yetu ilipo na wilayani. Tutaangalia namna bora ya kukusanya. Kama mshiriki mmoja alisema kwamba hatuko wilaya zote, lakini pia sisi kama management tunajipanga namna bora ya kuhakikisha hadi kesi za wilayani tutazipata. Sasa imepita miaka 3 toka huu mfumo umeanza kutengenezwa. Ni jambo la faraja kuona sasa usanifu wa mfumo huu, kazi ya kusanifu mfumo huu sasa imekamilika, na jukumu ambalo liko mbele yetu ni sisi sasa kuanza kuutumia huo mfumo ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kama nilivyosema awali, malengo yetu ya kwanza ni ukusanyaji wa takwimu za kesi. Ndugu zangu washiriki, nadharia nyingi zimedhihirisha ya kwamba pamoja na kwamba mifumo mingi huandaliwa kwa umahiri mkubwa, lakini mwisho wa siku hushindwa kutumika au hutumika kwa kiasi kidogo kutokana na changamoto mbalimbali. Lakini zaidi ni kutopatiwa mafunzo ya kutosha miongoni mwa watumiaji. Labda nifafanue hapa. Mfumo ukitengenezwa unatakiwa utumike. Usipotumika kunakuwa hamna maana ya kuwepo na ule mfumo. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo nawaomba na kuwasihi sana tutumie huo mfumo. Kama kuna changamoto yoyote, mkuu wa kitengo cha TEHAMA yupo, maafisa TEHAMA wapo, ziwafikie hizo changamoto, watawasiliana na wataalamu wa IGA ili waweze kuuboresha huo mfumo wetu uwe ni bora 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 zaidi. Bali ya mafunzo haya ambayo mmeyapata, naamini kabisa kwa mafunzo haya nyinyi mmeshakuwa walimu huko mnakokwenda, nyinyi ndio walimu. Kwa hiyo mmekuwa pia nyinyi ni walimu wa walimu. Kwa hiyo sisi makao makuu, nafikiri mkurugenzi Kweka nilimsisitiza sana ili aliseme, naomba sana nyinyi mkawe walimu, na wale walimu watakaofanya vizuri ndio wataendelea kupeleka hiyo elimu sehemu nyingine. Sisi makao makuu tutajitahidi kadri ya tunavyoweza kuhakikisha kwamba wale walimu wazuri basi wanaendelea. Tutawasiliana na mkuu wenu wa kitengo kaka Malik kuhakikisha wale walimu wazuri wanaendelea kutoa hii elimu sehemu mbalimbali. Sote tunafahamu kwamba changamoto zinazowakabili katika kuandaa taarifa za utekelezaji wa majukumu katika vituo vyenu vya kazi, ambavyo inawabidi kutumia muda mwingi kuandaa taarifa hizo, na wakati mwingine taarifa hizo zinakuwa sio sahihi. Lakini nawahakikishieni ya kwamba pindi tutakapoanza kuutumia mfumo huu, changamoto hii zote hizo ambazo mmekuwa mkabiliana nazo zitabaki kuwa historia. Na si hivyo tu, bali matumizi ya mfumo huu kwa ujumla wake yataongeza ufanisi na pia kusaidia katika masuala mbalimbali ya kimaamuzi na masuala ya kimipango. Hivyo nawaasa makatibu sheria pamoja na mawakili mliopo hapa, nyinyi mmekuwa watu wa kwanza kupatiwa mafunzo haya. Hivyo mkawe mfano wa watumiaji bora wa mfumo huu. Kazingatieni yote mliofundishwa na wataalamu na mkayatekeleze kwa vitendo. Aidha, msisite kuwasiliana na wataalamu wa TEHAMA pale mtakapokutana na changamoto wakati mnatumia mfumo huu. Naomba nisisitize hili. Ukipata changamoto kama alivyosema mkurugenzi kutoka IGA, usikae nayo, iwakilishe haraka kwa wahusika wa kitengo cha TEHAMA. Kwa sababu huu mfumo uko chini ya idara ya case management.
Kwa hiyo mkinikosa mimi, yuko mkurugenzi Maugo, yuko mkurugenzi Jave, mulete hizo changamoto haraka ili tuweze kuzifikisha kwa wahusika haraka. Lakini najua kaka Shame muda mwingi yeye yuko kwenye mtandao. Pata changamoto mnamrushia, mnampigia simu. Vile vile pale mtakapoona kuna maboresho yanahitajika, basi mwasilishe maoni yenu kwetu sisi viongozi na au kwa wataalamu wa TEHAMA. Kuna changamoto na kuna maboresho. Mnaona hapa sio kama kaka Sipe hapa si ameongea kitu. Yale ni maboresho, natakiwa kukaboresha. Ni vitu vidogo vidogo tu visitukwamishe mfumo ukaendelea kufanya kazi. Nawaomba sana, ili nalirudia sana, nawaomba makatibu sheria mkawe walimu wazuri, makatibu sheria pamoja na mawakili mkawe mawalimu wazuri mnaporudi kwenye vituo vyenu, ili mfumo huu wa Case Management Information System uweze kufanya kazi kama tunavyotarajia. Kwa mafunzo haya tutapima mikoa ambayo imeweza kumudu kutumia mfumo huu mapema, na makatibu sheria wa mikoa hiyo ndio tutakaowatumia kuwa wakufunzi wa mikoa mingine. Hali kadhalika napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa eGA. Tunaomba tukushikie shukrani zetu kwa mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Ndomba kwa kutufadhili kufanya haya mafunzo. eGA imetushika mkono toka mwanzo, toka mfumo unaanza kujadiliwa kwenye makaratasi mpaka unaanza, alikuwa bega na bega na sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana eGA pamoja na kutujengea mfumo, lakini vile vile mmetusupport kufanya haya mafunzo, na tunawaomba isiwe mwisho. Kishambeba mtoto basi unaendelea kukaa naye mgongoni, msije mkatuacha. Pamoja na kwamba wakati huo huu mradi unaanza mlikuwa na miradi mingi sana, maana watumishi wa serikali au taasisi za serikali zilikuwa zinataka kuingia na kwenye serikali mtandao. Mlikuwa na mambo mengi, lakini pamoja na mambo mengi hayo bado mlitupa kipaumbele sisi NPS kutupokea na kutujengea mfumo wetu, na ulijengwa kwa haraka jamani, umejengwa kwa haraka. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Salamu hizo zifikishe kwa mkurugenzi mkuu.